Ya kwanza na sijawahi fanya makosa yoyote kama hayo. Hii ndio siku yangu ya kwanza hata kuletwa kotini. Hakuna siku nimewahi kufanya kazi kama hiyo, makosa kama hiyo. So ni yangu ya kwanza, nilikuwa naomba koti nisamehe na sitawahi rudia tena.
Unfortunately, there was no remorse and it was intentional. We are of the belief that the said obstruction and dangerous overtaking was intentional, and we pray for the court to act in accordance to what is provided and be harsh on the accused person given the circumstances that transpired. Unfortunately, this matter has gained notoriety in the country, and there will be need for the court to act decisively so as to curb for other people from behaving in such a manner.
A fine of Kenya shillings 100,000. Therefore, I will award that as being the maximum fine under that particular section. You'll pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment.
Ile mlima ya takataka iko kule Dandora, tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi na tusafishe hiyo Dandora.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, mtangazaji Larry Madowo alikuwa kwa palapala.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe.
The takataka driver of Kibra MP has just arrived in court and he is going to face charges of breaking traffic laws. I want to tell the takataka driver, let me tell you, we don't live in an era where you guys used to tell most of our elders, takataka songa na huko, wanasonga alafu wanawambia pole mkubwa. Ha, ha, mkubwa, mkubwa, ate pole mkubwa. Ho, ho, ho. I mean, pole kwako takataka driver. We are sorry. We will not do that and it will never happen. Never. Kwani we ni nani u break traffic laws? We ni nani? Actually, who are you? You are the driver. You are just the driver. I mean, anybody can do that job. Ai, we.
Wood takataka. Respect.
Kama unipendi, peleka kwa Ruto. Kama upendi maisha yangu, peleka kwa Ruto. Kama haupendi mavazi zangu, peleka kwa Ruto. Kama upendi vitu venye na post, peleka kwa Ruto. Takataka.
Ruto, pelekea Ruto takataka, pelekea Ruto.
Oh no. Those matakataka people.
Why would you even do? You know, it's very funny how you are the lawmaker and at the same time you are the lawbreaker.
Yes. Yes. I know, right?
Eh, hii ni nini?
Mimi hata hiyo hainichekeshi kama sasa vile Wakenya wamechukulia mikononi mwao.
Ei, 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 ei.
Kichwa wanatoa kichwa wanaweka garbage.
Wanaweka saitani, wanaweka mbuzi, pelekea Ruto, takataka.
Wanaweka saitani, wanaweka mbuzi. Takataka. But these people, did they know they were talking to a journalist?
I think I could tell MP aliona.
Ehe.
MP vile alikuwa ameangalia kutoka pembeni, ni kama alijua hii sura ni familia hii.
Eh. Ni familiar sana.
Kwa sababu who does not know Larry Madowo?
All right?
You know?
Yes.
Sasa unajua kama dereva angeleta kierere, trust you me, hiyo kitu ingeisha.
Eh. I know, right?
Unaona?
Eh.
Lakini sasa madereva ndio maguni.
But why is it that hawa watu ambao labda wako kwa vyeo mbalimbali, they feel as if they're above the law?
You see? Yes.
Wanakwambia tu wewe umefunga barabara, you are on the wrong side, kuja hii side, unaambia watu takataka.
And you don't have an emergency.
Hmm? You don't have an emergency. And juzi I even saw another, let me just leave it.
You know? No, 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 sema tu ikutoke.
Sina royal on that.
Fungua roho ikutoke.
But now why are they doing that?
It is wrong kwa sababu unajua wakati uko kwa serikali just some kind of way, especially in Kenya, you feel like you are above the law.
Hmm? Yes. Yes. Yes.
Mabosi ukiangalia hata PA wa MCA anaweza kuweka kofi. You know, there is nothing you can do.
Yes, and there's nothing you can do. But it's time we learn from that.
It is time they learn from it.
Yeah?
You know, that is perfect.
I support what Larry did. Watu walikuwa wanasema kwamba wewe Larry uliambiwa upelekee Ruto na umekuja kutupostia hapa. What's your problem?
You know what even made me laugh even harder ni kwa sababu Mosiria alipigia Larry Madowo akamwambia nasikia uko na takataka.
Yes. Eh.
Larry Madowo, Larry Madowo, How do you record an honorable member and you post on your social media? Larry Madowo, I want to tell you this. Na nataka unisikize vizuri na mshare hii video imfikie Larry Madowo. What you did is the right thing. Record them. Record all those people are breaking the law. Because as an honorable member, you have to do the right thing. Especially a member of parliament. You are the ones who make these laws. Then why do you break the laws? Why do we mislead instead of leading as example? We are misleading as an example. Nimeona natagiwa hiyo video, naambiwa kwamba Mosiria, kujia takataka yako upeleke State House. Larry Madowo, hiyo takataka kama umeipata niekee kwa flash disk, nitaipeleka State House ifike pale, kisha yule driver aweze kuchukuliwa hatua. Waheshimiwa, na waomba kama madriver wenu wanavunja sheria, tafadhali wakataze, hata kama uko na haraka kivipi. Kama ni emergency ambao ni mtu anaenda kufa, wacha bodyguard ashuka, ambie wale wengine wako mbele, tafadhali kwa mheshimiwa ako na mgonjwa ambaye anaenda kuchukua apeleke hospitali, hajapata ambulance, ama kuna mahali anakimbia mkutano, ama ameitwa mahali ambaye anaenda kurepresent watu, na hiyo kitu asipofika atapoteza msaada kwa wananchi wake. Hiyo inaeleweka. Hata ambulance, kuna ambulance zingine zinapitanga wrong side zikifanya mabaya, zingine hata hazina wagonjwa, lakini itapiga ta wrong side zikifanya mabaya, wengine hata ni wanaenda shughuli zao, ama amebeba mtu anataka kumpitisha tu jam. Na hizo pia naomba maafisa wa polisi waziangalie, wa trafiki wahakikishe kwamba not only the waheshimiwa but they are also other essential service providers ambao misuse such vehicles or such privileges. But again, nisimalize nikisema kwamba wacha sisi wote tufuate sheria, na pia mkiona ambulance inapita imeweka siren, nyingi huwa ni emergency. Kuna watu pia huzuia ambulance. Ukiona ambulance imeweka siren, hata kama kuna zile zinakuanga na wakora, watu ambao na misuse, please isongee tu. Unaweza pata inaenda kuchukua mtu ambaye anaenda kuaga, eh? Lakini ukiona imeweka siren alafu kisha inaenda inapakiwa mahali hivi, unaona driver ameshuka anaenda kupiga story, karibia pale, chukua hiyo ambulance, angalia kama ni mchezo wanafanya, wachukuliwe hatua, kwa sababu lazima tuwe wananchi ambao tunafuata sheria. Lakini mheshimiwa, please apologize to the people of Kenya and let your driver take full responsibility, kwa sababu you as a driver, you cannot be advised by your boss to take illegal instructions. You are the person to be held responsible. Pia wenye magari kwenye mabarabara, mkiona ambulensi kama imeweka siren, please isongee. Most people lose lives ile 5 minutes, 2 minutes umefungia hiyo ambulansi. Wait until mtu wako akuwe kwenye hiyo ambulance ndio ujue uchungu wa kufungiwa gari ukiwa kwenye barabara. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuwe tu na heshima kidogo katika sheria za traffic, tupatie wale askari easy time. Na wale wanasema ati askari wanaitisha hongo, officers are not corrupt. The corrupt people are the ones who give them that bribe. If you stop giving the bribe, these officers will not ask you. They arrest you, they process you end to end. Maisha itakuwa sawa. Hii mchezo yote, kila mtu afuate sheria. Hata hao maafisa wafurahie kupigwa na jua siku mzima, hata wao wangependa wakae mahali watulie, lakini kwa sababu tumeamua wacha tuvunje sheria, ukivunja you will buy your way na shilingi 2, 3, 4, 5. That's why we will keep on crying. Let's fix our system. Na mheshimiwa, tusaidie kufix hizo systems.
Hey, kijana, nimekurekodi ukinyamba kwa darasa.
Peleka kwa Ruto.
Come again.
Peleka kwa Ruto.
Hao nimeona wakienda long side nikawa block.
Pelekea Ruto. Takataka hii. Pelekea Ruto. Unafikiria unatutisha?
3 days later.
Njĩtagwo Simon Kibe na thĩinĩ wa tabarĩra ya njera-inĩ citũ ngakũrehera.